Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ya Bwana Mungu i juu yangu,
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji wote waliao.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta ufunuo sasa kuwafariji wale wote wanaolia, maana ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Ametutuma kuwaganga waliovunjika moyo na kutangazia mateka uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachozuia watu wasiishi maisha ya uheri na miaka mingi duniani ni madhabahu za miungu. Kinachowafanya watu wasiishi maisha marefu duniani na miaka mingi na uheri ni madhabahu za miungu, au tunasema madhabahu za uharibifu zilizoko katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu wote katika mwili ulianza pale Adamu alipoanguka. Adamu alipoanguka, mwili haukumilikiwa tena na roho ya uzima, bali ukamilikiwa na roho ya mauti. Na ulipomilikiwa na roho ya mauti, basi tunaona sasa madhabahu za miungu zikapata nafasi katika maisha ya wote wanaokaa katika uso wa dunia. Nisomee katika Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Mwanzo 3:17 hadi 19. Hapa kuna siri ambayo watu wengi hawaijui, kwa hiyo ni vizuri ukasikia.
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikikwambia usiale,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu utakula mazao siku zote za maisha yako,
Michongoma na miiba itakuzalia,
michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunaona Adamu alipoanguka akalaaniwa. Alipolaaniwa ardhi, Adamu na ardhi wakalaaniwa kwa pamoja. Ardhi ilipolaaniwa kwa ajili ya Adamu, basi watu wameshindwa kujua pia mwili huu ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa mwanadamu ni ardhi. Kwa hiyo sio ardhi tu ile ya nje ambayo Adamu alilaaniwa, mpaka ardhi ambayo imemtengeneza au imemuumba. Maana mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo ardhi ile ilipolaaniwa, Adamu pia akawa amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi ikawa imelaaniwa na mwanadamu akawa amelaaniwa. Na kwa sababu mwili una laana, hauwezi kutembea tena na zile ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwili umelaaniwa, basi hauwezi tena kutembea na baraka za Mungu. Maana ukishalaaniwa una roho ya mauti, ukishalaaniwa unatembea na madhabahu ya uharibifu. Kwa hiyo huwezi tena kutembea na ahadi za Mungu. Ardhi ilipolaaniwa haikuwa ardhi peke yake, pia mwili wa udongo ni ardhi. Kwa hiyo ardhi ilipolaaniwa baada ya Adamu kuanguka, na mwili wa udongo nao una laana. Kwa hiyo maana yake na wenyewe umeumbwa kwa mavumbi ya udongo. Kwa hiyo kwa sababu mwili huu sasa unatembea na laana, una roho ya mauti, hauwezi kutimiza zile ahadi ambazo Mungu ametuahidi katika neno lake la uzima. Hebu tuangalie mfano wa ahadi ya kwanza, Mwanzo 6 mstari wa 3. Mwanzo mlango Wa 6 mstari wa 3 akasema,
Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu wanayekaa katika uso wa dunia kuishi miaka 120 na kuendelea, lakini usipungue hapo. Kinachofanya hatufiki huko ni tayari kwamba mwili una laana, mwili tayari unatembea na madhabahu za uharibifu ambazo ni madhabahu za Mungu. Pia tukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 65 mstari wa 20. Isaya 65 mstari wa 20.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Ahadi nyingine anasema hata kuwepo mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimiza siku zake.
wala mzee asiyetimiza umri wake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
bali mtenda dhambi mwenye miaka 100 atalaaniwa.
Atalaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapoishi duniani inategemea ni ufalme upi unaoishi nao, maana hata adui anatoa miaka yake, lakini unachoishia ni jehanamu. Mungu naye anakupa miaka yake ya kutosha pia hapa, na ukiondoka uende mbinguni. Kwa hiyo inategemea ndani mwako unaitumikia madhabahu ipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni madhabahu ya Mungu, basi amekuahidi uheri wa maisha na miaka mingi hapa, na ukiondoka ukarithi uzima wa Mungu. Lakini leo hatuishi hiyo miaka kwa sababu miili yetu ina laana, haitembei na agano la Mungu aliye hai, haitembei na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo hatufikii zile ahadi, zinakuwa mithali na vitendawili. Ndio maana watu wakisoma neno wanaona kama Biblia sio kitu cha kweli, kwa sababu kile wanachokisoma sivyo wanavyoishi, kile wanachofundishwa sio wanachokiishi. Kwa hiyo wanakuta kwamba wenyewe wanaona hawana majibu yao, lakini wameshindwa kufahamu siri kwamba Mungu ahadi zake zinapatikana katika madhabahu yake, na ahadi za Mungu hazipatikani katika madhabahu ya uharibifu au madhabahu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pia katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwizi haji ili aibe, achinje na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu amekuja miaka 2023 sasa, lakini watu hawana huo uzima unaozungumzwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni siri zilizokuwa zimefichika, ni ufunuo uliokuwa umefichika, kwamba wewe uliamini ufanye nini sasa ili utembee na uzima kisha kuwa nao tele. Ile siri ikawa imefichika. Ndio maana Mungu leo anaachilia hazina zilizofichika, ambao ni ufunuo uliokuwa haujafunuliwa, ili mtu kujua kwamba hizi ahadi mpaka zitimie, maana yake ni mpaka uwe ndani ya agano, ni mpaka uwe na madhabahu ya Mfalme Kristo. Lakini uzao wa Adamu leo unatembea na madhabahu za uharibifu, unatembea na madhabahu za miungu, hauwezi kufikia ahadi ambazo tumeahidiwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia ahadi ya mwisho ambayo ni Kutoka 15 mstari wa 26. Nimetaka tu nikuonyeshe kwamba kwa nini tunatembea nje ya maagizo au nje ya ahadi, ni kwa sababu tuna madhabahu tofauti na ile ambayo imetuahidia huku.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana
Akawaambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake,
na uyafanye yanayoelekea mbele zake. Huwezi kuwa ukaisikia sauti ya Mungu katika madhabahu za miungu. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu katika madhabahu za uharibifu. Sauti ya Mungu utaisikia katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana anasema utakapoisikia sauti yangu na kutii maagizo. Maagizo yanatoka wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu na sio madhabahu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe.
na kutega masikio usikie maagizo yake
Na utege usikie maagizo kwenye madhabahu ya Mungu na uzishike amri zake.
na kuzishika amri zake.
Maana hata miungu ina amri zao, hata miungu ina maagizo yao. Sasa anasema sio hayo, utakapotii ya kwangu sauti, maagizo na amri zangu,
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
Mungu hatatia maradhi yoyote juu yako walioatia wa Misri, kwa kuwa yeye ndiye Bwana Akuponyaye.
niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ni nyingi na nzuri ambazo kila atakayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi atatembea nazo. Lakini leo watu wameamini, lakini hawatembei na hizi ahadi. Tofauti na neno la Mungu linalosema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Unaona Mungu anaposema mniombe lolote kwa jina lake atakifanya. Lakini leo tunaomba sana, lakini hakuna majibu. Kwa nini? Madhabahu iliyopo ni tofauti na ile ambayo tunataka itupe ahadi hizo. Madhabahu iliyoko ni tofauti na ile ambayo ilitakiwa kutupa ahadi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Lakini kwa nini alifanya? Madhabahu tunayoombea sio ile ambayo Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema katika Mathayo 7:7 alisema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni ahadi. Ombeni nanyi mtapewa. Maanake kila aombaye atarajie kupokea. Lakini akasema tafuteni nanyi mtaona, maana ninapatikana kwao wanaonitafuta. Nitafuteni nanyi mtaniona. Maanake yoyote anayemtafuta atamuona. Bwana Yesu asifiwe. Atapatikana kwao wanaomtafuta. Lakini la mwisho akasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Maanake atawakaribisha na kuwafungulia siri zake za ufalme wa mbinguni. Leo tunaomba sana. Kama watu kuomba wanajua kuomba, kama watu kukesha wanajua kukesha, lakini hawatembei na hizi ahadi. Kwa nini? Wanakesha katika madhabahu za miungu na sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake madhabahu iliyo ndani mwako kama ni ya miungu, maana yake haiwezi kufikia hatima ya hizi ahadi. Lakini ndani mwako kama una madhabahu ya Mungu aliye hai, wewe utafikia hizi ahadi na kuzitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema naangalia agano langu nikapate kulitimiza. Naangalia madhabahu yangu, nilichokisema ndani ya madhabahu yangu lazima nikitimize. Kwa hiyo ukiona kwa nini kimesemwa hapa na utembei nacho, una madhabahu tofauti na hii inayokupa ahadi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametuahidi ahadi nyingi: kupiganiwa, kuponywa, kutetewa, kubarikiwa, kulindwa, lakini hawalindwi, hawabarikiwi. Utajiri unaodumu na heshima pia. Watu wanaumwa. Kwa nini? Wana madhabahu tofauti. Na hizo ndio siri zilizokuwa zimefichwa ambazo adui alikuwa ameficha ili wana wa Mungu wasijue hiyo siri. Uombe sana, ukeshe sana, lakini ndani mwako kuna kituo cha miungu ambacho bado atakuja kukaa pale akikupa ufunuo, akikupa maagizo, na utafarakana na maagizo ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi ahadi si katika madhabahu za Mungu aliye, hizi ahadi ni za madhabahu ya Mungu aliye hai na sio nje ya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo tunafuata uzima, tunatafuta. Mungu anasema watu wa leo wanatafuta uzima mochwari. Kumbe mochwari kuna kama mauti. Unapotafuta uzima wakati una madhabahu za uharibifu, huwezi kukutana na uzima. Madhabahu za uharibifu zinatoa mauti na hazitoi uzima. Kumbe sasa ili tuwe na uzima tunahitaji kuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu inayonena mema. Hiyo inatoa uzima. Kwa hiyo leo watu wanafikiri wanamwabudu Mungu, kumbe wanaabudu miungu. Kwa nini wanaabudu miungu? Kwa sababu ndani mwao hawana madhabahu za Mungu aliye hai. Kwa hiyo madhabahu iliyoko ndani mwako ndiyo unayoifanyia ibada. Madhabahu iliyo ndani mwako ndiyo unayoiabudu. Kwa hiyo ukisoma hata katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu amesema usiabudu miungu mingine. Watu hapo wanafikiri miungu mingine ni mpaka uende kwa mganga, mpaka uwe na mahirizi ya uganga, utambike, ufanye nini. Kumbe usiabudu miungu mingine, ndani mwako usiwe na madhabahu za miungu. Katika mwili wako usiwe na madhabahu ya miungu. Hapo sasa ndipo utakapomwabudu Mungu halisi katika roho na kweli. Leo tumekuwa tunafanya vice versa. Ndani mwetu tuna madhabahu za miungu, lakini tunafikiri tunamwabudu Mungu halisi katika roho na kweli. Kumbe panahitaji matengenezo. Ili umwabudu Mungu lazima ndani mwako, kwenye mwili wako uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema kwa kuwa mmejua sasa kwamba mlikuwa mnaniabudu lakini sio katika madhabahu yangu, basi anasema sasa, hata sasa hamkuomba neno kwa jina lake. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina lake. Maanake hata sasa hatujaomba katika madhabahu yake.
Omba katika madhabahu za miungu. Kwa hiyo anasema hata sasa hatujawahi kuomba. Kwa nini? Tuliomba katika madhabahu za miungu tukizani ni madhabahu za Mungu aliye hai. Sasa anasema ombeni sasa, maana sasa mmejua. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu katika Kristo. Hasa kwa kuwa umejua siri, omba basi katika madhabahu yake ili furaha yako itimilike katika Kristo. Furaha yako itatimilikaje? Baada ya ahadi ulizoahidiwa kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ombeni sasa, maana mmejua kwamba mahitaji haya ni katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ili ahadi tulizoahidiwa katika maneno ya uzima zitimie, kunatakiwa kuna kitu cha kufanya. Kitu cha kufanya ni matengenezo. Ili hizi ahadi zitimie, tunahitaji matengenezo. Matengenezo ni yapi? Katika mwili wako tuvunje ile madhabahu za uharibifu ya miungu, alafu tujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zote zitatimia. Kwetu hakutakuwa na tasa, wala mtoto wa siku chache, wala mtoto ambaye hajatimiza umri wake, wote itatimia. Kwa nini? Kwa sababu na madhabahu ya Mungu aliye hai. Nje na hapo huwezi kutimiza ahadi hizo. Kwa hiyo huna madhabahu ya Mungu aliye hai, upo nje ya agano. Ukishakuwa na madhabahu ya miungu, uko nje ya agano, na nje ya agano ahadi hazitimii. Ukijenga madhabahu ya Mungu kwenye mwili wako, ahadi za Mungu zitatimia. Kwa hiyo Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Tunapomwomba Mungu afya, tunapomwomba Mungu heri na miaka mingi, yeye anapata faida gani? Hebu angalia sasa hivi ndani mwako una madhabahu za miungu, ni madhabahu za uharibifu, zimefanya afya yako iumwe, amefanya maisha yako kufa kabla ya wakati. Unapoenda kwa Mungu kumwomba miaka mingi, wakati ndani mwako una madhabahu za miungu, maana yake nini? Alishia adui yangu jeshi lake. Maana ndani mwako una madhabahu za uharibifu, na hizo ndio zimekufanya afya yako izae mapoza. Lakini leo tunarudi tunamwomba Mungu wakati ndani hatuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana yake Mungu akupe afya ukamtumikia adui yake. Mungu ni Mungu wa faida. Mungu anataka faida. Anapokuponya afya yako, anataka umtumikie na afya yako. Lakini kama ndani una madhabahu ya miungu, hata akikuponya hutamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi tunawaona wanapona, wanaombewa, wanapona, lakini wala hutawakuta ibada, wala hawana hofu wala mashaka juu ya Mungu, wala hawahitaji hata kuabudu. Hata leo unakuta wamelala, maana hawajui katika madhabahu kunasema fanya kazi siku sita na ya saba ni siku takatifu kwa Bwana. Kwa kuwa huna hiyo madhabahu, basi maagizo mengine utapokea. Siku ya Jumapili nenda Kariakoo, siku ya Jumapili lala, siku ya Jumapili wacha ibada, fanya kitu kingine. Adui anakupa kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu ana madhabahu ndani mwako, anakupa maagizo tofauti na yale ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ili nikuponye nahitaji faida. Na kuponya kwa ajili ya nini? Unitumikie na afya yako. Lakini hata nikikuponya ndani mwako kuna madhabahu yangu, kwa hiyo bado utasikiliza maagizo ya adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tunakuta tumeomba vibaya, na ukiomba vibaya ndio ile waraka wa Yakobo anasema tunaomba wala hatupati. Kwa nini tunaomba vibaya? Ili tukizipata hizo afya tuzitumie vibaya katika ufalme wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe vitu vya Mungu vibaya, kwa sababu hatutavipata, na tukivipata tutavitumia kwa tamaa zetu. Kwa nini? Tamaa ya madhabahu ya uharibifu. Kwa hiyo Mungu atapata faida na Mungu anataka faida. Kwa hiyo target ya ufalme wa mbinguni ni mtu aponywe na atumikie ufalme wa mbinguni na sio ufalme wa Ibilisi. Kwa hiyo injili imehubiriwa kila mahali, lakini magonjwa yanazidi. Leo mnaweza kuwa mashahidi, huko mahospitali watu wamejaa, lakini neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno la Mungu linasema sitatia maradhi yote mabaya uyajuaye ya Kimisri, kwa kuwa ni Mungu nikuponyaye. Neno la Mungu linasema yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tunao tele. Lakini leo magonjwa yanazidi, maradhi ya laana, makosa ya laana, maneno ya laana yanawaua watu katika kila upande. Hata ukienda hospitalini ni habari mbaya za magonjwa tu, mpaka mengine hata hayana majina. Lakini ni kwa nini Enda nje na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hakuna uheri wa maisha wala kuishi maisha marefu ndani ya gereza. Ukiwa ndani ya gereza la adui Ibilisi, huwezi kuishi maisha marefu wala huwezi kuwa na uheri duniani hapa. Kwa sababu gani? Ni mfungwa halali katika ulimwengu wa roho. Unapotembea na madhabahu za miungu, ni mfungwa katika ulimwengu wa roho. Sasa mfungwa anahitaji kutolewa kwanza gerezani, ndio akapate kumiliki afya ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Adui alituibia afya kabla ya alikuwa na afya nzuri ya kimungu, lakini Adamu alipoanguka, adui alituibia afya, akatupa afya bandia. Ndio maana mtu mwaka mzima anaumwa, mwaka mzima ni magonjwa yanabadilishana tu, lakini kabla ya hapo haikuwa hivyo. Kwenye laana ndo kuna magonjwa, kwenye baraka kuna kuishi bila kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kutuonyesha kwamba tumeomba vibaya, sasa tunatakiwa kujua. Kwa hiyo anasema kwa kukosa ufunuo vifungo vikakaza. Na ndio maana neno la Mungu linasema msiwe watu wa kudharau vifungo vyenu visije vikakaza. Kwa hiyo vifungo vimekaza kwa sababu watu hawakujua kwamba wanachokiomba ni tofauti na madhabahu walizonazo ndani mwao. Madhabahu wanayoiombea uzima sio iliyo ndani mwao. Huku kuna ya uharibifu, lakini wanataka uzima kwenye ya Mungu aliye hai. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo magonjwa ni roho. Tunachokosea ni kupambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Kwa hiyo magonjwa ni roho, na ili magonjwa usiwe nayo, basi hakikisha kwamba umekuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai katika mwili wako. Utembee na madhabahu ya Mungu. Tofauti na hapo, utapambana na tatizo, hutashughulikia chanzo cha tatizo. Vitu vyote viliumbwa salama na vitu vyote vilikuwa vyema. Nisomee Mwanzo 1:31. Mwanzo 1 mstari wa 31. Vitu vyote viliumbwa vyema. Ngoja tusikie hapa.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona baada ya uumbaji siku sita, Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
siku ya sita.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote, hata sisi tumeumbwa safi, lakini baada ya anguko Adamu ametuibia afya halisi tuliyoumbiwa nayo, akatupa afya bandia. Ndio maana watu leo hawatembei na ule uzima wa Mungu. Adui alipokosa madhabahu ya Mungu iliyo hai kwenye mwili wako, akakuibia afya halisi. Maana adui alipoangalia mwili wako hauna ulinzi, hauna madhabahu ya Mungu aliye hai, alichofanya aliingia na kukuibia afya yako halisi. Na sasa unatembea na afya bandia. Magonjwa kuanzia Januari mpaka Disemba ni magonjwa, kwa sababu huna afya yako halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tuna juhudi, lakini si katika maarifa ya kimungu. Tuna juhudi, lakini si katika maarifa ya kimungu. Unapotembea na madhabahu za uharibifu, maana yake umevunja madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini pia umevunja maagano, na pia hutawakubali manabii wa Mungu, maana ile madhabahu itakukatalia. Madhabahu ya uharibifu haiwezi kukuruhusu kukubaliana na manabii wa Mungu, maana hizo ni falme mbili tofauti. Kwa hiyo na wala hutaweza kuwapambanua wa Mungu ni yupi na wa uongo ni yupi, kwa sababu ndani mwako una madhabahu ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwapende wale wa upande wako. Kama una madhabahu ya uharibifu, lazima uwapende manabii wa uongo, kwa sababu madhabahu yako na wao zinafanana, na hutaweza kuwataka hao wa Mungu aliye hai, kwa sababu mnapigana shoti kwenye madhabahu ulio nayo. Kwa hiyo wa Mungu ukimwona utamkataa, lakini yule wa uongo utamkubali. Kwa nini? Mnafanana ndani, madhabahu mlizo nazo mnafanana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, Mungu ameleta wokovu kwa wanaotaka, ili kila aliyeng'atwa na nyoka wa moto, kila aliye na shida katika afya yake, za magonjwa, za kufa kabla ya wakati, za mimba kutoka, za kuwa tasa, watoto wa siku chache, shida yoyote ulio nayo, Mungu anasema ameleta wokovu, ameleta msaada kwa wale wanaotaka. Yoyote aliyeng'atwa na nyoka, sasa angalie ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliyeng'atwa na nyoka wa moto aangalie ufunuo wa Yesu. Ndio hapa tunakupa siri.
Kumbe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai tunaweza kuishi bila kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuishi bila kuugua, lakini ukiwa na madhabahu ya uharibifu huwezi kuishi bila kuugua na huwezi kutembea na uheri wa maisha. Kwa hiyo magonjwa ni laana. Shughulikia laana na acha kushughulikia au kupambana na matokeo ya laana. Mungu anasema magonjwa ni laana, shughulikia laana, acha kupambana na matokeo ya laana. Leo watu wanapambana na matokeo ya laana badala ya kupambana na laana yenyewe. Hakuna hospitali yoyote ambayo inaweza kuponya laana. Hakuna hospitali yoyote duniani inaweza kuponya laana, bali tu kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Hekima ya Mungu tu ndio inaweza kukutoa katika maradhi ya laana, makosa ya laana na maneno ya laana. Lakini duniani huku kote tunapambana na matokeo ya laana. Ninaumwa mgongo, ninaumwa hichi, choma sindano, chukua dawa, yote ni kupambana tu na matokeo ya laana. Lakini laana haiwezi kuponywa na sindano, wala laana haiwezi kuponywa kwa dawa. Laana inaponywa kwa ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema, mnapokuwa katika shida, na alituma neno langu, nalo litawatoa katika maangamivu. Neno la Mungu linatutoa. Linamtoa nani? Mwenye madhabahu ya Mungu aliye hai katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema, nisomee katika Mathayo 9 mstari wa 12 hadi 13. Mathayo 9 mstari wa 12 hadi 13. Naye aliposikia aliwaambia,
Wenye afya hawahitaji tabibu,
wenye afya hawahitaji tabibu. Yule anayesema ni mzima hahitaji ufunuo wa Yesu,
bali walio hawawezi.
bali wale ambao hawawezi wanauhitaji ufunuo wa Yesu.
Lakini nendeni.
Basi mpaka hapo kwamba mwenye afya anayesema ni mzima hatahitaji tabibu. Tabibu wa leo ni nani katika madhabahu ya Mungu aliye hai? Tabibu ni ufunuo wa Yesu. Huo ndio unakuponya, tena uponyaji wa kudumu, sio wa kuponya majeraha kwa juujuu. Kwa hiyo mwili umeshindwa kumiliki baraka za mwilini, ukamiliki baraka nje ya agano. Siku ile niliwaambia sifa za baraka nje ya agano. Kwenye nafsi yako unamiliki baraka ndani ya agano, lakini kwenye mwili unamiliki baraka za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu wewe mwili una laana, hauwezi kupokea baraka za mwilini. Haiwezi kupokea baraka ndani ya agano mwilini. Matokeo yake unapokea za nje ya agano, ambazo tukiangalia uchumi mwingi wa watu ambao hawana madhabahu ya Mungu aliye hai katika miili yao, wanakwenda hospitalini na kwa waganga. Baraka zao zote ni za kwenda hospitalini na kwa waganga. Kwa nini? Ndani ya mwili wao hawana madhabahu ya Mungu na ahadi hizi hawatembei nazo. Kwa hiyo wanapoumwa, akili ya kwanza ni hospitali na kwa waganga. Lakini pia baraka hizi pia mishahara yao haitoshelezi. Maana yake nini? Hawamiliki baraka za mwilini. Maana yake mishahara yao haitoshelezi mahitaji yao. Wana vilio, wana mashaka na wana hofu ya madeni. Hata leo tunaona ndoa nyingi zinaharibika. Kwa sababu gani? Wanakopa kila mahali lakini hawawezi kurejesha. Wanakopa kila mahali lakini hawawezi kurejesha. Kwa nini? Kwa sababu ni baraka nje ya agano. Lakini ndani ya agano Mungu anasema hawatakopa bali watakopesha. Sasa kinachokufanya ukope, ulipe, ushindwe, ufilisiwe ni baraka nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maagizo ya kukopa unayatoa katika madhabahu ya uharibifu. Lakini ungekuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai katika mwili wako, unakuambia kwetu hatukopi bali tunakopesha. Lakini kwa sababu una maagizo mengine yanakuambia kopa, lipa, utashindwa kulipa na kufilisiwa na magonjwa. Maanake utapata magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, nyumba inauzwa, huna pa kukaa, madeni umeshindwa kulipa, namna ya kurejesha umeshindwa. Sasa unaanza kuishi maisha ya mateso, ya magonjwa ya moyo. Kwa sababu gani? Unatembea na agano ambalo sio la Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anasema hutakopa bali utakopesha. Wewe huko unakokopa ni wapi? Huko nje ya agano, rudi ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona madeni yanakutesa, jua baba yangu hapa ameniahidi hutakopa bali utakopesha. Mimi kinachoniambia nikope nishindwe, maana yake nina madhabahu tofauti ya Mungu aliye hai, na ndicho Mungu anachosema, badilisha hizo madhabahu ili utembee na ahadi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha hiyo madhabahu inayokutumikisha kwenye madeni, inayokutumikisha kwenye magonjwa. Mimi Mungu sikopi, mimi Mungu nakopesha na kufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe uliyemwamini Kristo ni kichwa Maana yake wewe ukopi, unakopesha na kufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo baraka za nje ya agano zimetutesa na kuishi katika mateso. Pia baraka za nje ya agano, milango ya kuingia ni midogo, yaani hizo hela utazitafuta kwa shida, lakini ukizipata milango ya kutoka ni mingi, dharura ni nyingi. Umetembea tangu wiki nzima, umetafuta hela, saa 12 umeamka, umepata labda kalaki kako katano, unasema laki zangu tano hizi, ngoja nikaweke dirisha fulani. Kabla hujaweka dirisha, mama anaumwa. Kabla hujaweka dirisha, mume anaumwa. Kabla hujaweka dirisha, mtoto amelazwa. Kwa hiyo ile hela yote unaenda kuitumia. Umeitafuta kwa shida, milango michache, lakini ya kutumia ni milango mingi. Dharura ni nyingi kuliko mapato yako. Kwa hiyo maisha yako utaendesha kwa madeni. Maisha yako utayaendesha kwa madeni, utakuwa mtumwa wa madeni na utakosa raha ile ambayo Mungu amekuahidia. Na hata ile ahadi ya kusema utakuwa kichwa, hutadhubutu kusema wewe ni kichwa, maana unadaiwa kila mahali, kila mahali heshima yako kama mfalme inaondoka. Ndio maana mimi nasema hivi, nyota zikiondoka, usipokuwa mtoto wa mfalme, nyota za kifalme zikawa mabegani mwako, unakuwa mtumwa. Hasa ndio pale unaenda kupiga goti kwa Baali ukiomba mataifa wakukopeshe. Mataifa nikopesheni, mataifa wakija wanakufilisi. Lakini Mungu anasema mtoto wa mfalme, nyota za kifalme ziko mabegani mwake. Yeye ni mfalme, hakopi, anakopesha na kufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko ulipo ni utumwani, huko kwenye gereza, unahitaji kutolewa katika hilo gereza. Ndio maana Mungu leo anataka kuwatoa watu katika hilo gereza wapate kumiliki baraka za milele. Watoto wanasema watazaliwa kwa uchungu. Kwa nini watoto watazaliwa kwa uchungu? Adamu alipokosea, Mungu alimuuliza Adamu, kwa nini umekula hilo tunda? Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Alikataa kufanya toba, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Lakini Mungu akamuuliza tena Eva, kwa nini na wewe umefanya hivyo? Akasema ni huyu nyoka, nyoka ndio amenidanganya. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetaka toba. Na Eva akaambiwa kuanzia sasa utazaa kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kabla ya hapo hakuna kuzaa kwa uchungu, unazaa kama mwanamke wa Kiebrania. Lakini baada ya Adamu kuanguka na wakakataa toba, sasa Eva anaambiwa kwa nini? Anasema ni nyoka, sio mimi. Amekataa kutubu. Sasa Mungu anamwambia sasa utazaa kwa uchungu. Na leo uzao wa Adamu unazaa kwa uchungu, sio uchungu tu wa kujifungua kule leba, bali uchungu pia wa makuzi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamewapa wazazi presha, wamewapa magonjwa ya moyo, kwa sababu watoto wamekuwa tanzi na mtego na mlima mbavuni mwa wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wanatembea na madhabahu za uharibifu, wasione mema. Wakati katika neno, katika Kumbukumbu 28 anasema uzao wako utabarikiwa. Kwa nini haujabarikiwa? Una madhabahu tofauti na ile inayobariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema ardhi inazaa mapooza. Watu leo wanalima, zamani nyie ni mashahidi. Tukitaka kondoo, tukitaka mbuzi, ng'ombe wako, yaani unaenda kusalimia tu, mbuzi anachinjwa kwa ajili yako. Leo hakuna hata kuku. Hata kuku mabanda yapo, wanafuga wanafika mia ngapi, wanakufa wote, wanasema ni kideri, wanasema sijui ni wanyama gani wanakula, kumbe ni wanazungushwa na adui. Ardhi hiyo ina laana, inazaa mapooza. Lazima upate kanuni ya kuimiliki, lazima haiwezi kuleta maongezeko, maana inatembea na laana tangu Adamu alipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna maongezeko kwenye laana, hakuna maongezeko, bali kwenye laana kuna uharibifu na mapooza na kufa. Kwa hiyo Mungu anasema hebu angalia, wanalima eka moja lakini anavuna gunia moja. Anapanda na vibarua na mbolea na mbegu, anavuna kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ina laana. Na watu waliomwamini Kristo hawana maarifa ya namna ya kumiliki hiyo ardhi. Pamoja na kwamba mimi nimesema huku katika neno langu kwamba ardhi haiuzwi kabisa kabisa, mtakachoifanya mtaikomboa, lakini hawaelewi maarifa ya kuikomboa, maana madhabahu iliyo ndani mwao haimpi maarifa ya kuikomboa hiyo ardhi iliamiliki. Halafu ukumbuke kwamba ardhi ndio asset ya kumiliki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ardhi ndio asset ya kumiliki. Ukiona biashara, ukiona watu wa huduma, ukiona wafugaji, wakulima, wafanyabiashara, wote wanatumia ardhi. Kwa kuwa sasa ina laana, hawapati chochote, wanatembea katika mapozo.
Kama ni huduma ni mapoza, kama ni biashara ni mapoza, kila kitu kinachofanywa kwenye ardhi kimekuwa mapoza, kwa sababu wamepambana na tatizo, hawakushughulikia chanzo cha tatizo ambayo ni laana iliyoko katika ardhi. Kwa hiyo watu wameshindwa kumiliki baraka za Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema ili uweze kutoka hapo lazima ujue kwamba madhabahu ninayoahidia sio hiyo iliyo ndani ya miili yenu. Kwa hiyo sasa Mungu akasema kula kwa jasho ni baada ya Adamu kuanguka. Lakini kabla ya hapo, kumbuka Mungu alimpa Adamu bustani ina kila kitu kizuri kinachofaa kula. Alikuwa na shida na njaa, anamiliki, anatawala, anatunza kwenye bustani, hana shida. Baada ya kuanguka akaambiwa, kwa nini Adamu umekula ile tunda? Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Hakutubu, na kwa sababu hakutubu, sasa anakula kwa jasho. Na leo watu wanakula kwa jasho. Kwa nini? Hakujua kwamba Adamu kabla hajaanguka alikuwa na madhabahu tofauti, na alipoanguka akawa na madhabahu nyingine. Kabla hajaanguka na madhabahu ya Mungu aliye hai, alipoanguka na madhabahu ya miungu. Kwa hiyo miungu sasa utakula kwa jasho, maana umekula, umetembea na laana. Sasa leo mtu ambaye hataki kula kwa jasho lazima ufunge madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema sasa, kwa kuwa watu wangu hawakuelewa hayo, nawaletea majibu sasa. Kuna aina mbili za uponyaji. Kila mtu asikilize, maana una ndugu, una jamaa, una rafiki, una bibi, una babu, ni wagonjwa mno. Sikiliza majibu haya ambayo Mungu anatoa leo, maana hakuna namna nyingine ya kupona ila kusikia tu ufunuo wa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali wale ambao hawawezi. Kwa hiyo mwenye afya asikilize. Uponyaji wa kwanza, yule anayehitaji tabibu sasa usikilize kwamba uponyaji wa aina ya kwanza, kuna uponyaji aina mbili tu. Naanza kukwambia ule wa kwanza ambao tumezoea kuona, alafu nitakuonyesha ambao adui aliuficha, ambao huo ndio tulitakiwa tutembee nao. Kwa hiyo uponyaji wa kwanza ni kuponya majeraha kwa juujuu. Nisomee Yeremia 6 mstari wa 13 hadi 14. Kuponya majeraha kwa juujuu.
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa
Tangu aliye mdogo hata mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, tangu nabii hata kuhani, kila mtu anatenda mambo ya udanganyifu.
miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu
Wanaponya majeraha ya watu wangu kwa juujuu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
kwa juu juu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Hapo ndio watu wamekosa ufunuo. Hapo pana siri iliyofichika, hazina iliyoko siri. Hasa Mungu anaifunua. Hapo kuna ufunuo uliofichwa. Kuponya majeraha juu juu ni kufanya nini? Watu wajue kwamba kuponya majeraha ni kufanya nini. Hapo pamefichwa, pana hekima ya Mungu hapo, unatakiwa uifahamu ili sasa ujue kuponya majeraha kwa juu juu ni kufanya nini. Hasa kuponya majeraha ni uponyaji usioanzia rohoni kwa neno la uzima. Ni uponyaji usioanzia rohoni kwa neno la uzima. Ni kupambana na uponyaji wa mwili bila ukombozi wa roho, nafsi na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mimi nakuja hapa ninaumwa, labda ninaumwa nini? Naumwa pressure, niombeeni watumishi wa Bwana, niombeeni. Unaombewa, lakini unapoombewa, hata kama umepona, hujapona inavyostahili upone. Kwa nini? Kinachoanza ni Injili, ni kuhubiria ujue, alafu cha pili ni kuombea upone, cha tatu ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uponyaji ule nimeshughulikia lile tatizo kwa wakati ule lisiwe kubwa, lakini unachotakiwa kufanya unatakiwa ukombozi. Maana yake nikiacha, nimeshughulikia tatizo, lakini kile kilicholeta tatizo nimekiacha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nimehangaikia pressure, pressure ikaondoka, lakini kilicholeta pressure kimebaki ndani. Kesho kinaweza kuleta HIV, kesho kinaweza kuleta majipu, kesho kinaweza kuleta fibroid, kesho kinaweza kuleta ajali. Kwa hiyo tumepambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Ili mwili wako usiwe na uharibifu, lazima utoe madhabahu ya Mungu iliyo ndani mwako, ili sasa umiliki madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini kumwombea mtu tu wakati kile kilicholeta uharibifu kiko ndani, unapambana na tatizo na ushughulikie chanzo cha tatizo. Umemponya.
Huyo mtu majeraha kwa juujuu. Kwani kuna haja gani kama nimekuombea sasa hivi presha na ukapona ukafika pale ukagongwa gari ukafa? Hamna nilichofanya, kwa sababu kile uharibifu nimeuacha ndani. Mimi nimepambana tu na matokeo ya uharibifu. Ndio maana Mungu anasema uponyaji wa majeraha kwa juujuu, wanapambana na tatizo, hawashughulikii chanzo cha tatizo. Kumbe sasa nimekuhubiria Injili, nimekuombea, sasa unatakiwa ukombolewe mwili wako ili sasa utembee na uponyaji wa kudumu. Ndio maana unaona leo watu wanaombewa, leo unamwombea kichwa, kesho anaumwa mgongo, kesho ana miguu, kesho ni tumbo, kesho ana hichi, kesho jicho, kesho sikio. Yaani kila siku ana maradhi tofauti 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 tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapambana nje, lakini ndani uharibifu bado unakuwepo. Sasa Mungu anasema huko ndio kuponya majeraha kwa juujuu, na sio miujiza ya kweli, maana watu hao hawana uzima katika roho zao, nafsi zao na miili yao. Unaona kinachotokea? Kwa hiyo hata wale watu, ndio maana unaona hata sisi tukiwaombea hapa, tunachowaambia ni kuambia nini? Kwamba hakikisha umekomboa ili ufunge mlango. Tukikuombea hapa umepona kabisa, haijalishi umepona kabisa, tunarudi kuhangaikia mwili kwamba kile kilicholeta huyu mtu aumwe kitoke, na hakiwezi kutoka mpaka ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, nisomee katika Mathayo 43:12, nikuonyeshe jinsi watu ambavyo wanafanya ajira badala ya kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni. Nisomee Mathayo 12:43.
Atakapomtoka mtu
Pepo mchafu akimtoka mtu anapitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika,
anatafuta mahali pa kupumzika asipate.
asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Halafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Sikiliza kwa makini hapo.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa,
Mara huenda akachukua pamoja naye
anaenda kuchukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye.
pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Nao wanaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hichi kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Wewe sasa hivi umekuwa na ugonjwa au umekuwa na pepo fulani ndani mwako, tukamfukuza yule pepo, ameondoka. Lakini akiondoka sio kwamba anaenda, anarudi baadaye kuangalia kwamba uliponifukuza uling'oa na madhabahu yangu. Yaani uliponitoa ndani ya huyu mtu, ulitoa na ile madhabahu iliyonifanya mimi niingie. Lakini kama umefukuzwa pepo na ile madhabahu ya uharibifu iko ndani, akirudi akiangalia, akikuta hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai, anarudi anakaa. Na akirudi sasa, harudi kama alivyokuwa mwenyewe, anaenda kuchukua mapepo saba waovu kuliko yeye, na hali yako ya sasa inakuwa mbaya kuliko ile mwanzo. Maana mwanzo umekufa kiroho, akirudi mara ya pili ni kufa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna haja ya kuwaponya watu magonjwa yao na kuacha kile kinachowaletea magonjwa ndani. Huko ni kuponya majeraha kwa juujuu. Hakikisha amepona, umemwombea pepo ametoka. Hatua nyingine ya tatu, hakikisha sasa umemkomboa. Maanake tunatoa ile nyumba ya adui, tunatoa ile madhabahu yake ya adui, tunaweka ya Mungu. Maanake akija anakuta ulinzi, anakuta ufalme mwingine mpya, hawezi kuingia tena, maana ule ufalme mpya unamilikiwa na walinzi wake, hawezi kuingia tena katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipofanya hivyo, unatengeneza ajira, unajitengenezea umaarufu kupitia karama za Mungu, unatumia karama za Mungu vibaya, lakini wale watu umewaponya majeraha kwa juu juu. Ukiwaambia amani amani, kumbe uharibifu umebaki ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema huo uponyaji hauna faida katika ufalme wake. Huo ni uponyaji ambao unaendelea dunia nzima. Hata nyie mnaona dunia nzima watu wanatoka hapa wanaenda Nigeria, wanaenda kuombewa magonjwa. Nina ugonjwa wa ini, nina ugonjwa wa figo. Akimaliza akiombewa anarudi Tanzania anakaa. Kumbe umesahau kwamba Mungu ni Roho na shetani ni roho, na vita vinafanyikia rohoni, na magonjwa yanaanzia rohoni. Wewe unapopambana na mwili unachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Vita ni rohoni, uharibifu wowote ni rohoni, baraka zote ni rohoni. Sasa wewe mwili umeshaingia uharibifu tangu rohoni. Kule kunapigana madhabahu, kule kunapigana sasa na falme mbili, Mungu na miungu wanapigana kule, lakini atakayeshinda ni yule mwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo uzao wa Adamu unatembea na madhabahu ya uharibifu, madhabahu za miungu. Vita ikipiganwa rohoni, anashinda mizimu. Miungu ndio inashinda, kwa sababu Mungu anakosa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka watu wafahamu hivyo kwamba Mungu anatupenda mno kuliko tunavyoweza kufikiri, na hapendi tunapougua na kuteseka. Lakini sasa akutetee katika madhabahu ipi? Yeye anakutetea katika madhabahu yake. Kwa hiyo Mungu anasema hao watu wanateswa, hata ninapojaribu kuwatetea wanakosa utetezi, kwa sababu rafiki yangu au huyo adui yangu ndio mwenye madhabahu ndani yake. Kwa hiyo sina uhalali wa kumsaidia. Waambieni wavunje hizo madhabahu za uharibifu katika miili yao, ili mimi niwaponye, niwatetee, niwabariki, wanitumikie na afya zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa faida. Anasema injili ya namna hiyo inayoponya mwili, lakini roho na nafsi ya mtu hazina uzima. Anasema hiyo sio injili kamili, wala sio injili ambayo hakutuagiza. Kwa hiyo kuponya majeraha kwa juu juu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawawezi kupatikana waliohitimu wakafikia ujuzi wa kweli kwa kuponywa majeraha kwa juu juu. Mungu anataka mponye mtu, umwombee uponyaji, lakini umkomboe. Nimekuja na shida hapa ya pressure, nina shida ya HIV, niombee kwanza umenihubiria, uniombee HIV iondoke. HIV imeondoka, njoo nikomboe mwili wangu isirudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sio tu HIV, hata ajali haitakukuta, hata uti wa mgongo hautauma, hata uso wako hautauma, wala chochote hakitakuja, maana utawekwa katika agano la afya ya kiungu na maisha marefu. Unaingizwa katika ukingo kama Ayubu alivyokuwa ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo, unafanya kazi ya ubatili na kujilisha upepo. Kwa hiyo Mungu anasema watumishi wengi wamefanya kazi na watumishi wengi wamefanya kazi na shetani bila wao kujua. Watumishi wengi wanaoponya watu kama madaktari wa dunia hii, maana madaktari wanaponya mwili wa dunia hii, hawawezi kuponya roho na nafsi. Lakini anasema watumishi wanaoponya watu wa Mungu namna hiyo, wanaowaponya watu mwili, lakini roho zao na nafsi zao hazina uzima, hawa watu wanafanya kazi na ibilisi bila wao kujua. Na hawa watu hawatafikia ujuzi wa kweli wala hawawezi kuwa mali ya Kristo. Kwa hiyo magonjwa yaponywe, lakini ile madhabahu ya uharibifu iondolewe. Magonjwa yaponywe, lakini na madhabahu ya uharibifu ndani mwao iondolewe. Kwa hiyo mtu akiponywa bila ukombozi, sasa ikitokea umeponywa na ukombozi ukakataa, kinachotokea ni kwamba huwezi sasa kutumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Na hapa ndio hasara ambayo ufalme unapata, na ndio maana hautaki kuponya watu ambao hawana madhabahu za kwake, maana hata akiwaponya hawatamtumikia. Na mtu akiponywa bila ukombozi hawezi kupokea ufunuo. Wale watu wanapokea ufunuo lakini wanafikiri wote ni wa Mungu, kumbe ufunuo unatoka kwa mzimu. Huku ndani una madhabahu gani ili ukupe ufunuo? Una madhabahu za uharibifu, utapata ufunuo wa uharibifu. Kwa hiyo hutaweza kupokea ufunuo wa Mungu. Lakini pia mwili hauwezi kuvaa kutokuharibika. Unajua siku ya mwisho hapa miili hii inatoka ndani, ule mwili wa roho unavaa kutokuharibika, unaondoka. Sasa kama hujakombolewa haiwezekani. Kwa hiyo hauwezi kurithi uzima milele. Mwili wa roho hautavaa kutokuharibika. Kwa hiyo ndio maana anasema komboeni miili yenu, acheni kuponywa bila kukombolewa. Injili inaanza, umeelewa injili, unaombewa uponyaji, lakini unakombolewa. Pale tunapata uponyaji wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uponyaji wa nje wa mwilini, lakini ndani rohoni uharibifu umebaki, anasema ni kuponywa majeraha kwa juu juu.
Kwa hiyo magonjwa yaponywe, lakini madhabahu ya miungu ya uharibifu katika mwili inayoleta magonjwa nayo iondolewe. Kwa hiyo adui anasema, Mungu anasema adui akitoka huwa anarudi kama tulivyoelekeza hapo, na akirudi analeta uharibifu mkubwa katika waamini. Na tumeona hata wengi tunawaombea wanapona kabisa, tunawashauri kwamba hujapona, hata kama ulikuwa umelala, lakini saizi unaona unaweza kwenda kufanya shughuli zako Kariakoo nini, hujapona, njoo hatua ya tatu ili ukombolewe. Na wale wanaokataa huwa mara nyingi vita ikirudi malangoni tunasikia habari mbaya juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muamini manabii ili mfanikiwe. Manabii wa Mungu wana majibu. Kwa hiyo kumhubiria mtu Injili lakini haponywi, anaponywa tu, hakombolewi katika kanuni za ufalme wa mbinguni, hawezi kuwa mali ya Kristo, hawezi kuabudu halisi katika roho na kweli, hawezi kutumikia kusudi. Na kama mtu umemponya alafu huyo mtu alipoponywa hakukombolewa, Mungu anasema hawezi kuwa mali yako, lakini pia hawezi kumwabudu Mungu halisi katika roho na kweli, na pia hawezi kuutumikia ufalme wa mbinguni. Maana yake huo ni utumishi wa uovu. Mungu anauita huo ni utumishi wa uovu, maana yake ni ajira, hazina faida katika ufalme wa mbinguni. Anasema mfano mwingine, umemponya kiwete, ameponya uwete wake, ukatumia karama za matendo ya miujiza, lakini ameondoka na umemfanya mwana wa Ibilisi mara mbili. Sikiliza hapo, kiwete amekuja hapa, umemponya uwete wake, lakini kumbe umemfanya mwana wa Ibilisi mara mbili. Umemponya uwete, kapona, na wote tunafurahi huku nje, haleluya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Lakini ule kiwete hatamtumikia Mungu. Kwa nini? Umeondoa uwete, lakini madhabahu ya uharibifu iliyomletea uwete iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hatamtumikia Mungu. Mpaka umtumikie Mungu lazima uwe na madhabahu yake. Huna madhabahu yake huwezi kumtumikia. Kwa hiyo kiwete amekuja hapa, tukamwona amekaa chini kabisa, amekalia miguu, ameinuka, tunafurahi, tunafurahi. Asipokuombolewa hatua nyingine ya tatu, hawezi kumtumikia Mungu tena, na wengine wanarudi wanakuwa walemavu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue injili uhubiriwe, uponywe, lakini ukombolewe. Vitu vitatu unaweza utakuwa faida katika ufalme wa mbinguni, utakuwa mwanafunzi wa ufalme wa mbinguni. Tofauti na hapo, utaponya mwili, roho na nafsi havina uzima. Na Mungu akija achukue mwili, anachukua roho. Roho ya huyo mtu haina uzima, lakini umemponya mwili. Kwa hiyo huyo ni mwana wa jehanamu mara mbili. Huyo mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni, maana Mungu ni roho, naye anaingia kwenye roho ambayo imekombolewa. Maana yake nini sasa? Mungu anasema watu wanaoponywa miili yao hawana faida katika ufalme wa mbinguni. Maana yake Mungu anatafuta watu wanaoponywa kwa injili kamili. Injili kamili ni ipi? Aponywe roho yake, nafsi yake na mwili wake. Uponyaji wa namna hii una faida katika ufalme wa mbinguni. Mungu anaupenda uponyaji wa namna hii kwa sababu unamrudishia sifa na utukufu. Na hata sisi watumishi wake hatutaki miujiza ambayo haimrudishii Mungu utukufu. Sisi ni mawakili wa ufalme wa mbinguni. Hatuhitaji kumpa faida ibilisi, tunahitaji kumpa ufalme wa mbinguni faida. Ndio maana ukiponywa tunarejea kusema bado malizia hatua ya tatu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akiponywa kansa, akaponywa HIV, akaponywa sikoseli, akaponywa magonjwa yote, asiporudi kukombolewa hana faida katika ufalme wa mbinguni, maana hatatumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Hata hapo alipoponywa majeraha kwa juujuu, ameenda akaponywa mwili tu bila roho. Mungu anasema, lakini anatukuza huo uponyaji mahali ambapo pana madhabahu za uharibifu. Unaona sasa, nimekuja hapa ameponywa. Akifika pale anatoa na sadaka za shukurani, anatoa na kushukuru pale. Kumbe amshukuru Mungu, anashukuru miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungu anasema hivi, pamoja na kwamba wanaponywa majeraha kwa juujuu, na hizo ni madhabahu zenye uharibifu, na bado anazitolea sadaka akishukuru ule uponyaji kwenye ile madhabahu ya uharibifu. Kwa hiyo unakuta watu wanatembea na uponyaji ambao sio maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema sijipatii faida na uponyaji huo, wala watu hao hawawi faida kwake. Basi kumbe uponyaji wenye faida katika ufalme wa mbinguni sio kuombea tu, Sio kumhubiria tu, bali kumkomboa pia. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji wenye faida katika ufalme wa mbinguni, uhubiriwe Injili, uponywe na ukombolewe. Tofauti na hapo huwezi kuwa mali ya Kristo. Kwa hiyo kukombolewa ndio kuvunja hizo madhabahu za uharibifu na ujengewe madhabahu ya mfalme Kristo. Na hiyo ndio ilikuwa maana ya lile neno katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 na 24. Pale pana siri iliyokuwa imefichika. Leo Mungu anaifunua hiyo siri, anaiweka wazi ili watu wakapate kujua. Watu walipoambiwa kutakaswa roho zao, nafsi zao na miili yao, hakuelewa maana yake nini, na hawakuelewa ulitakiwa ufanye nini. Lakini leo Mungu anafunua hizo hazina zilizositirika, hizo hazina za sirini, ili watu wake wakapate kujua kwamba pale palikuwa na muhuri, palikuwa pamefichwa, lakini sasa amefunua ili kila mmoja akapate kupafahamu. Nisomea.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nani nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unaona sasa, muwe kamili. Kutakaswa maana yake nini? Ni kukombolewa roho yako, nafsi yako na mwili wako. Umekuwa kamili, umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ukisoma pale leo, Mungu atakase roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, maana yake kutakaswa ni kukombolewa. Ukombolewe roho yako, nafsi yako na mwili wako, uwe safi bila lawama, maana yake umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Tofauti na hapo, hujawa mwanafunzi wa Yesu, na umeenda na kile kinyume na ile agizo kuu ambalo Yesu ametuagiza, enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili, mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Wao wanafunzi kama hawajakombolewa roho, nafsi na miili yao, sio wanafunzi wa Yesu, ni wanafunzi wa dini na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi kama hawatakombolewa roho zao, nafsi zao na miili yao, hawawezi kuwa wanafunzi wa Yesu, watakuwa wanafunzi wa dini na madhehebu. Maana umeenda kinyume na maagizo. Maagizo ya Yesu anasema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hawawezi kuwa wanafunzi mpaka wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watumishi wake sehemu kubwa wameibiwa, hata watumishi wameibiwa na adui, na hawajengi ufalme wake, bali wanajenga ufalme wa Ibilisi bila wao kujua, maana wanaponya miili kama madaktari wa dunia hii. Naona hata watumishi wa Mungu wameibiwa, maana na wenyewe wanafanya kazi kama madaktari wa dunia hii, wanaponya miili, lakini roho za watu na nafsi za watu hazina uzima. Kwa hiyo Mungu anasema hata hao wameibiwa, wanatembea na injili ya vipande. Kama mimi nasema mtu wangu aponywe roho, nafsi na mwili wake, wewe unamponya mwili tu, roho na nafsi umeacha. Hiyo ni ufunuo wa vipande, na sio injili Mungu aliyotuagiza kuhubiri hapo, na sio injili Yesu aliyoagiza ikahubiriwe. Ameagiza injili kamili, mtu akamilike katika ukombozi wa roho yake, nafsi yake na mwili wake. Tofauti na hapo, unafanya kazi ya adui Ibilisi bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu kuponywa na kurudi katika dini zao. Unaona kingine kosa lingine, umemponya yule mtu, badala ya kukaa hapo umkomboe, unamwambia rudi kwenye dini yako. Kumbe huko kwenye dini yake ndo ametoka anaumwa, huko ndio amekosa maarifa, huko ndio alikovamiwa akapigwa, huko ndio alikokuwa kipofu. Ulipokuja ukamponya, maana yake umeanza kumwonyesha nuru. Unapomwambia arudi kule alikotoka, nani amchunge? Kule kuna roho, kuna mtumishi mwenye roho uzima? Hakuna. Maana yake unamwachia yule mtu akaliwe na mbwa mwitu. Hasa Mungu anasema hata huko sio kuchunga kondoo wala kulisha kondoo wangu. Na furaha ya Mungu au furaha ya Yesu na watumishi wake ni kuchunga kondoo na kulisha kondoo. Lakini unapomleta kondoo unamponya na kumwambia rudi kwenye dini yake, basi hujachunga wala hujalisha kondoo. Na hiyo kazi siku ya mwisho ikipimwa itateketea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imani iliyojengwa kwenye mchanga. Kuponya watu miili na kuacha roho na nafsi zao ni imani katika mchanga. Wakadhani uponyaji, Mungu anasema, niliposema uponyaji, watu wakadhani uponyaji kwa kutumia karama za matendo ya miujiza ndiko kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Unaona, Mungu anasema unapomponya mtu umetumia karama. Kuna watumishi wenye karama za miujiza, umemwombea mtu ameponywa, huko sio kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, sio. Maana yake utawaponya mwili kwa juujuu, lakini roho na nafsi Nafsi zitabaki na hazina uzima, lakini pia unaomba sala ya toba. Kwa hiyo watumishi wengi wanajua sala ya toba, huyo mtu amwamini Kristo, aombewe, ameponywa, basi amekuwa mwanafunzi wa Yesu. Mungu anasema sikuagiza hivyo. Umemwombea sala ya toba, ukamwombea aponywe, lakini hajakombolewa, hakuagiza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala hivyo sio kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, injili waombewe waponywe, lakini wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hiyo sio injili iliyoagiza ihubiriwe, wala sio injili kamili. Ukiponya mwili sio injili ya Yesu aliyoagiza. Ukimponya mtu mwili bila roho na nafsi sio injili ya Yesu aliyoagiza, na wala haitwi injili kamili. Lakini injili kamili ndani yake ina ukombozi tofauti. Ndio maana leo ukisikia injili kamili watu hawaelewi, kumbe wameshindwa kufahamu kwamba injili kamili ina ukombozi ndani. Haiishii tu kuponya, ina ukombozi ndani. Lazima yule mtu akombolewe ili atembee na afya yenye garantii, aishi bila kuugua, amiliki baraka za mwilini, atumikie kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo, hiyo sio injili, ni injili ya vipande. Maanake amekimbia kabla, akakimbiza mafanikio kabla ufunuo haukwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema mkiyaona hayo mjue ni show, ni miujiza isiyo ya kweli, hata kama ameponywa. Unajua siku hiyo wakati anatuelekeza hata mimi nilishangaa. Maana hata mimi nilikuwa nafurahia zamani huko nikiona kiwete ameambiwa power amesimama anaenda, nilikuwa nafurahi kweli. Nasema ha, jamani huyu mtu ana nguvu, huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Jamani, huyu mwingine amekuja shingo imevaa nini, anaombewa shingo imekuwa safi. Nikawa nafurahi kweli. Kumbe Mungu ana faida. Nikashangaa sana kwamba kwa nini kilema alikuwa chini, sasa si amesimama, si ndio raha sasa atatembea. Kumbe hana faida, kwa sababu roho na nafsi yake vimeachwa. Kwa hiyo ni maigizo yanaitwa show, ni show ya kuwafurahisha watu, lakini katika ufalme wa mbinguni Mungu ana hasara. Tena umetumia karama zake vibaya kuponya majeraha kwa juujuu, na yule mtu hawezi kuwa faida katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kuna watumishi wanaofanya hivyo na wana karama zina nguvu kweli na wanafurahi wanapoona vile, lakini sasa Mungu analeta nyingine, anasema hivi, furahi kwa kufanya hivyo, lakini mimi mfalme wa mbinguni sina faida, na mimi kumbuka ndio mwenye karama. Kwa hiyo umetumia karama zangu kumfanyia kazi ibilisi, maana wale watu wataishia kwa ibilisi. Alikuwa hana miguu, sasa ndio ana miguu, ndio atafanya uovu mara mbili. Kwa nini umetumia karama zangu vibaya? Kwa sababu roho na nafsi havina uzima, na huyo mtu hawezi kuwa mali yangu. Kwa hiyo Mungu anasema kinachotakiwa sasa kufanya ni kwamba hizo kazi zikipimwa zitateketea. Wametumia karama za Mungu vibaya, hawawezi kufikia ujuzi wa kweli, na huko siko kuchunga kondoo wala kulisha kondoo, bali ni ajira. Na shetani anatumia miili hiyo kama silaha za udhalimu. Kwani hamjaona leo watu wameamini, lakini ni watenda dhambi kama kawaida. Wananena kwa lugha, lakini wanatenda dhambi kama kawaida. Wamebaki na lugha, lakini roho wa uzima ameondoka. Kwa nini? Hawakukombolewa. Wameombewa sala ya toba, wameamini, wakabatizwa maji mengi, wakabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, wakaambiwa basi ufunuo umekwisha. Kwa hiyo kaa hapa sasa uendelee kujifunza mambo mengine. Kumbe ufunuo umeisha, lakini kumbe ufunuo unatakiwa uendelee. Na kwa sababu ile amepata uamsho kwa muda mfupi, amerudi amemilikiwa na zile madhabahu. Sasa anatenda dhambi kama mtu wa mataifa, hawezi kuacha dhambi kwa sababu hajakombolewa. Sasa Mungu anasema mkiona hiyo miujiza mjue sio miujiza ya kweli, maana inaponya miili, roho na nafsi za watu zimebaki hazina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa uponyaji alioleta sasa tumeona kumbe huo ndio uponyaji ambao hautakiwi. Mungu anatupa uponyaji wake sasa, ili usimame useme hivi, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Usipotembea na huu uponyaji wa namna hii, utaimba hilo neno halitatimia. Kwa kupigwa Yesu tumepona. Lazima utembee na uponyaji huu. Usikilize kwa makini. Uponyaji huu ni uponyaji wa kuponya roho, nafsi na mwili. Sasa umekamilika, ni injili kamili. Unahubiriwa injili, unaponywa na unakombolewa roho, nafsi na mwili wako. Huo ndio uponyaji wenye faida katika ufalme wa mbinguni. Kazi hiyo ikipimwa, hao watu wamejengwa kuwa mawe ya thamani Dhahabu na fedha kwenye huo ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaponya roho, nafsi na mwili, unaondoa chanzo cha uharibifu ndani ya mtu, unaondoa ile madhabahu. Yaani sio tu muondoe magonjwa na madhabahu iliyoleta magonjwa iondoke, sio tu aondoke pepo na madhabahu iliyoleta pepo iondoke nayo. Huo ndio uponyaji Mungu anaotaka. Maana yake ni uponyaji wa kuponya ndani mpaka nje, na hautumii karama peke yake za nguvu, unatumia karama na ufunuo wa Yesu. Karama na ufunuo wa Yesu, mtu anaponywa uponyaji wa kudumu, na ni kuondoa chanzo cha uharibifu na uharibifu wake. Ndio nimesema magonjwa na ile madhabahu inayoleta magonjwa vyote vitolewe nje. Lakini tunafunga mlango. Kufunga mlango maana yake tunapoondoa ile madhabahu ya uharibifu, hatuachi hivyo, tunajenga madhabahu ya Mfalme Kristo ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga, tunaondoa uharibifu pamoja na madhabahu inayoleta uharibifu, alafu unajengewa madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana yake nini? Yule adui akirudi na magonjwa yake anakuta ufalme tofauti. Yaani ni kama wewe sasa na walinzi wako hapa, alafu ukahamishwa, akaja mtu mwingine mwenye walinzi wake, utaingia tena kama ulivyokuwa unaingia mwanzo? Huwezi kuingia tena hapa, maana kuna ufalme mwingine unamiliki pale na walinzi ni wengine, sio wale tena. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema tukivunja madhabahu lazima tujenge madhabahu ya mfalme Kristo. Hapo tumefunga mlango. Yule adui akija anakuta huo ufalme sio wa kwako tena, hawezi kukujia. Lakini pia ukishafanya hivyo unaingia agano la afya ya kiungu na maisha marefu. Agano la afya ya kiungu na maisha marefu ni bima ya kimbingu. Mtu anaishi bila kuugua ndani ya hilo agano. Unaishi bila kuugua. Watu wengi wanaogopa, wanasema hivi, kuna mtu anaweza kuishi bila kuugua? Kuna mtu anaweza kuishi bila kunywa dawa? Tunaishi kupitia ufunuo huu, tumeishi tangu tulipopata ufunuo, tumeishi na dawa tukaacha, na tunaishi bila kuugua. Na ukitaka kuamini, fuatiliza haya maagizo nayokupa, utaishi hivyo. Mungu ana upendeleo aseme huyu amempa hii kama yoyote anayefuata maagizo utaishi bila kuugua. Lakini cha kwanza, unaumwa, umefanyaje? Usihangaike na hayo. Maana yake Injili uponywe kile kinachokusumbua. Maana kama umekuja hapa kuna kilichokuleta, kuna kilichokusumbua kikakukaja, hicho kishughulikiwe. Maana yake uombewe kiponywe. Lakini hatua ya tatu ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukombozi kuna mambo mawili, kuvunja na kujenga madhabahu ya mfalme Kristo. Ndio Yeremia aliambiwa, ng'oa, bomoa, haribu, angamiza. Unaangamiza nini? Hizo madhabahu za uharibifu. Kisha nini? Jenga na kupanda. Jenga nini? Jenga madhabahu ya mfalme Kristo. Hao watu wapandwe huko ndani kama mawe ya thamani, fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya namna hiyo ikipimwa ina faida katika ufalme wa mbinguni. Ni wale watu wanaotarajiwa kuvikwa mataji ya heshima, mataji ya ushindi, mataji ya wachungaji wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya ukombozi, kinachofuata sasa, umeshamaliza ukombozi, unachotakiwa ni kurejesha. Nisikilize kwa makini, maana hata watoto adui anawaibia. Yeye hamjaona tu jinsi ambavyo adui hataki hizi siri zitoke. Sikiliza kwa makini. Umeshakomboa, umekomboa afya yako, umehubiriwa Injili, umeombewa kile kinachokusumbua, umekombolewa afya yako. Kinachotakiwa kufanya sasa ni kurejesha. Unarejesha vitu vyako. Uko Kanaani, maanake unafanya maombi ya vita, unatuma malaika wa vita wanarejesha. Kwamba nilikuwa naumwa kila mwezi wa saba, mimi ni kitandani, mwezi wa saba kitandani. Leo nimekomboa mwili wangu. Kinachofanya sasa nafanya maombi ya vita, nikituma malaika wa vita kurejesha afya yangu ya mwezi. Wakati ukifanya vile utashangaa mwezi wa saba umepita, ni wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 Januari, hakuna kuumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukishamaliza kurejesha vitu vyako, hakikisha unakuwa na chakula cha kiroho. Usile wiki nzima. Mtu wa ndani anatakiwa awe na nguvu. Mtu wa ndani akikosa nguvu, mtu wa nje anaugua. Huyu kazi yake ni kuugua, hataki mapenzi ya Mungu, hataki kumtumikia Mungu, lakini yule wa ndani anataka kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti ya kula makande na kuna tofauti ya kusoma neno. Wa ndani wa neno lazima apate neno, na wa saa ya kula makande ale makande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukila muda wote chakula cha mwilini Jumatatu mpaka Yako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima uachilie siku za kula kiroho. Maanake nje kuna nyamaza, mwili wa udongo unanyamaza, mwili wa roho unakula chakula chake, ambao ni kufunga na kuomba, kusoma neno, kutafakari neno na kukaa katika faraga na Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukifikia utaishi bila kuugua. Uwe na uhakika hospitali hutakwenda. Cha maana ni kufuata maagizo nayokuambia. Ndio maana narudia kusema watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa ya kimbingu, wanateseka kwa kukosa maarifa. Lakini Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, maana yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwake utafanikiwa. Nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Maana yake nini anataka? Anataka ujifunze. Nimesema hivi, yoyote anayeumwa akipitia hatua hizo anatembea na uzima. Kwa hiyo cha kwanza ukombolewe afya yako. Ukikombolewa afya yako, maana yake unaingizwa katika agano la afya ya kiungu na maisha marefu. Ukishaingizwa katika hilo agano, sasa kinachotokea utafundishwa namna ya kutembea na uponyaji wako. Ukimaliza unarejesha kile kilichokuwa kimeibiwa. Kama ni nafsi unarejesha nyota zako, kama ni roho unarejesha mawasiliano, kama ni mwili unarejesha afya yako halisi. Ukimaliza hapo unatembea na nguvu za roho. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na nguvu za kiroho. Leo ninashangaa watu walioamini wanakula Jumatatu kama mpaka Jumapili kama watu wa mataifa, wakishindwa kuelewa kwamba Mungu ni roho na yeye hali ugali wa maziwa. Mungu ni roho, hali chakula cha mwilini, yeye anakula cha rohoni. Na huwezi ukala chakula cha mwilini ukapata ufunuo. Huyu ana ufunuo, huyu kazi yake ni kufa. Yule wa ndani ndo atakupa ufunuo, na yule wa ndani akiwa na nguvu atamuisha huyu. Hakuna kuzeeka, hakuna kuumwa, hakuna kufa kabla wakati. Tunamtumikia Mungu, maana mimi ni roho, nahitaji wa mwili niende nao. Kwa hiyo hakuna kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndio anachokitafuta kwamba yeye ni roho, anahitaji mwili wa kukaa. Sasa yule roho atakapokuwa na uhalali wa kumiliki katika ulimwengu wa roho, anamtisha huyo nje. Hakuna kuumwa, hakuna kufa kabla wakati, hakuna magonjwa. Maana nahitaji nipeleke Kisemvule nikahubiri Injili, nahitaji nipeleke Vikindu nikahubiri Injili. Hakuna miguu kuchoka, hakuna miguu kusema imejaa maji, hakuna miguu kusema nasikia uvivu, maana yeye anaihuisha. Lakini leo tunafanya tofauti kwa sababu madhabahu zilizo ndani mwetu sio za Mungu aliye hai. Huyu wa nje anakula, wa ndani amenyamazishwa. Kwa hiyo lazima wa nje afe kabla ya wakati, lazima wa nje akatae kumwabudu Mungu, lazima wa nje akatae mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema mmefanya vice versa. Kumbe hili nitembee na wewe, yule wa ndani awe na nguvu. Lakini leo mmemwachia wa nje akawa na nguvu, wa ndani hana nguvu. Kwa hiyo anamilikiwa na Mungu. Anasema neno lake, ongozweni kwa Roho. Maana yake tembeeni na Roho ndani wa Mungu, huyo atawapa mafafanuzi, huyo atawaongoza na kuamiliki. Hakuna kufa kabla wakati. Sasa utatimiza ile miaka 120 na zaidi wakati wa kutumikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu Mungu anachotaka tufanye. Tusipojua hizo siri, basi tutatembea na kunung'unika na kuchoka na kukata tamaa na kuanguka. Na tukianguka katika mkono wa Mungu aliye hai, basi ni jambo la kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ukiweza kupita hizo hatua, sasa unasema kwa kupigwa kwake Yesu, amepigwa nini? Mijeledi 40 na akaharibiwa mwili wake ili sisi tupone. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo itakuwa methali na vitendawili. Kwa hiyo Mungu anasema shida sio Mungu kuponya. Mungu sio shida yake kuponya watu. Shida ni utatumikia ufalme gani baada ya kupona. Shida sio Mungu kumponya mtu, hata sasa dakika moja na kuponya. Lakini shida ni utatumikia ufalme gani baada ya yeye kukuponya. Wakati ndani mwako una madhabahu ambayo sio ya kwake. Una madhabahu ya miungu, una madhabahu ya mizimu, hata akikuponya hutamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida sio kuachilia uponyaji, shida ni kwamba utamtumikia ufalme gani baada ya kuponya. Hilo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu ni Mungu wa faida, anataka akuponye umtumikie yeye na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema wakati huo ni wakati sasa, wakati huo wa kuelewa kwamba nini unachotakiwa ufanye. Kwa hiyo sisi hatutaki miujiza ambayo haileti utukufu katika ufalme wa mbinguni.
Sisi ni mawakili wa siri za ufalme wa mbinguni, ndio maana tunawafundisha ili mjue chenye faida, mjue kupambanua kati ya mambo matakatifu, mambo maovu na mambo ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi siri ujue kupambanua, haya ni mambo matakatifu, haya ni mambo maovu na haya ni mambo ya kila siku. Ndio maana tunawafundisha ili muweze kupambanua. Na sasa Mungu anasema sehemu ya ukombozi Yesu amemaliza kwa sehemu yake, Yesu amemaliza. Kilichobaki ni sehemu ya anayekombolewa. Kwa hiyo Yesu kuja ametimiza mapenzi ya babake kukomboa uzao wa Adamu. Yeye amemaliza agano lake akaliweka hapo. Kilichobaki ni wewe uliyekubali kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una cha kufanya. Nisomee Waebrania 9 mlango mstari wa 15 hadi 18. Ili mauti ikishafanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa katika agano la kwanza.
Kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Sasa sikiliza hapa. Yesu amekuja ametengeneza agano hili hapa la damu yake, linanena mema kwa kila mmoja ambaye atampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini sasa huyo aliyempokea ana cha kufanya hapa, maana sio wote wamempokea Yesu. Yule aliyekubali sasa anatakiwa kufanya nini? Anasema lazima atoe ukombozi ili sasa kubatilisha lile agano la kwanza la mizimu, lile agano la kwanza lenye madhabahu ya uharibifu, tunalibadilisha kwa sadaka za ukombozi. Ehe. Akasema nini pale?
Hao walioitwa
Hao walioitwa, yaani sisi waliokubali kumpokea Yesu sasa wapokee ahadi sasa.
waipokee ahadi ya urithi.
Zile ahadi hapa tunazipokeaje sasa? Ehe.
Maana agano la urithi lilipo,
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya.
lazima iwepo mauti yake
Sasa angalia, agano la urithi liko hapa, limebeba ahadi zote za kuponywa, za kutetewa, za kupiganiwa, za kubarikiwa, za kulindwa, ziko hapa. Mimi nikaja nikasikia Injili, nikasema hata mimi wewe Yesu nampenda. Nampenda yeye, nikaingia. Nikaambiwa muamini Yesu, nikamwamini. Nilibatizwa maji mengi, nikabatizwa. Batizo wa Roho Mtakatifu, nikabatizwa, nikamaliza. Hatua ya pili ni kujiunganisha na lile agano kupitia ukombozi wa roho, nafsi na mwili wako. Na ninapofanya ule ukombozi, maana yake sasa ile sadaka ninayotoa ndio mauti badala yangu. Maana yake nahesabiwa nimekufa na kufufuka na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanafunzi wa Yesu hatufi. Huko hakuna kufa, kwa sababu tulishakufa na Kristo kwenye maji ya kubatizwa tulikufa naye, lakini tukafa naye tena kwenye ukombozi. Maana yake tukakombolewa mauti badala yangu. Maana yake sadaka ya ukombozi imekuwa mauti badala yangu, na mimi sasa nimehesabiwa haki katika ufalme wa mbinguni, maana nimekufa na kufufuka na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, endelea hapo. Agano lina nguvu.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyolifanya.
Ehe. Lazima iwepo mauti, maana lazima iwepo na sadaka yangu mimi niliyokubali hapa ya ukombozi.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu
Maagano la urithi, ona lile agano Yesu alilotengeneza lina nguvu panapotukia kufa kwa mtu.
palipotukia kufa,
Maanake hatufi tena hapa. Kinachofanyika tunasimama na sadaka za ukombozi, ndio mauti badala yetu. Maana yake tunaposimama na sadaka za ukombozi kwenye lile agano, maana yake nini sasa? Agano lina nguvu, maana kuna mauti yangu. Ehe.
kwa kuwa halina nguvu kabisa,
Na agano hili la Yesu halina nguvu kabisa
akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili agano halitakuwa na nguvu kabisa kama mimi niliyekubali kumwamini Kristo sijajiunganisha hapa na sadaka zangu za ukombozi. Sikiliza hilo vizuri, maana adui anakutoa unashangaa kule nje, ule mtoto yuko siku zote. Sikiliza hapa, nasema hivi, agano hili lina nguvu sana kama itatukia mauti yako ambayo ni sadaka ya ukombozi. Na hili agano halina nguvu kabisa hata kama umemwamini Yesu tu, ukamaliza ukabatizwa maji, ukabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini hukukombolewa, hili agano halina nguvu. Na utashangaa nguvu yake sasa wakati unaumwa huna utetezi, na wewe unaenda hospitali kama mataifa. Utashangaa wakati uchumi hamna, nawe utaenda kukopa kule ambapo tumeambiwa tusikope, tutakopesha. Wewe utakopa, utafilisiwa, utaishia magonjwa. Kwa nini? Agano halikutetei. Utashangaa uzao wako haukusikii, uzao wako unataka kuua mzazi. Kwa nini unashangaa? Mbona huku Mungu amesema uzao wetu umebarikiwa, huo kwangu ni wa namna gani? Kwa sababu hakuna mauti yako katika ile agano. Kwa hiyo Kabisa kwa yule ambaye amejiunganisha hapa. Ndio maana mtu aliyejiunganisha hapa hana hofu wala mashaka. Ukipata shida, ukipata chochote, wewe huangalii kunung'unika, unataka nguvu ya agano. Maana uko ndani ya agano, taka nguvu ya agano iondoe kizuizi kilicho mbele yako ukapate kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatunung'uniki tunapopata shida, tunaangalia agano. Ndio maana Yeremia aliambiwa, Yeremia, unaona nini? Akasema naona mpito wa mlonzi. Akaambia ni kweli umeona vyema, unaona vizuizi, unaona kukwamishwa, unaona mashambulizi, lakini mimi naliangalia agano langu nikapata kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia agano lake akapate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anasema hata unachokiona watu leo wanachanja miili yao ni kwa sababu ndani mwao kuna madhabahu za uharibifu. Kwa sababu ukichanja mwili ni agano la damu. Umefanya agano la damu na mizimu, maana yake nini? Umefungua mlango wa kushambuliwa. Lakini kinachokufanya ukachanjwe, kuna madhabahu za uharibifu kwenye mwili wako. Angalia leo watu wanaomwamini Yesu wanatumia vitanzi, wanatumia povu, wanatumia sabuni na nini, sindano, vidonge vya kuzuia uzazi, lakini sio njia za ufalme huu. Ufalme wa mbinguni hautumii njia hizo. Kwenye ufalme wa mbinguni kuna njia zake. Maanake ukifunga madhabahu ya mfalme Kristo itakupa njia zake. Unataka mtoto apishanishwe na mwingine, kuna njia. Umemaliza kufunga, kuna njia, lakini hatutumii njia za ufalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunatembea na michanganyo, tunatembea na madhabahu mbili kwa wakati mmoja, madhabahu ya uharibifu, lakini tunataka njia za Mungu. Haiwezekani. Madhabahu ya Mungu ina njia zake, madhabahu ya uharibifu ina njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanamichanganya. Hujawahi kuona mtu aliyeamini leo akiumwa tumbo anasemaje? Chukua huo mpera utafune hayo majani ule. Hamjawahi kuona? Chukua mzizi mmoja hapo, huo mti hapo, huo mzizi wake ni mzuri, uchimbe, uchemshe, unywe. Michanganyo. Mungu haponyi kwa miti, Mungu haponyi kwa miti shamba, Mungu anaponya kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaponya kwa neno. Kwa hiyo watu walioamini wana michanganyo. Wanaenda kuulizia afya zao kwa Baali, wanaenda kuulizia afya zao kwa miungu. Maana yake miungu, nani aliyekupa ufunuo kwamba mpera unaponya tumbo? Ni madhabahu iliyo ndani mwako. Nani aliyekwambia mzizi huo unakuponya? Ni madhabahu ya uharibifu iliyo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye na madhabahu ya Mungu anajua Mungu anaponya kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaishi kwa michanganyo. Bibi yako wewe unategemea kwamba leo uishi ndani ya agano kwa njia alizotumia bibi yako. Unaumia, unaumia. Hey, twende hospitali, kuna tatanasi, kuna tatanasi jamani, nimekatwa na bati, kuna tatanasi. Madhabahu iliyo ndani mwako, lakini ndani ya agano hakuna tatanasi. Ndani ya agano ni uzima tupu. Umeshindwa kujifarakana na njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya agano kuna kujifungua kama mwanamke wa Kiebrania. Hakuna kukatwa tumbo. Unafika pale unachukua mtoto wako unageuza. Baada yake hakuna operation, hakuna maumivu, hakuna uchungu. Wewe ni ndani ya agano. Malaika wanashughulika juu ya ule kile kilichokupeleka pale. Malaika wanakuona. Malaika wanakusaidia katika ile zoezi. Lakini unapoona unaishi tofauti na agano, basi elezea, anza kujua uko wapi, unatumikishwa na madhabahu ipi. Wewe kama mtoto wa kwanza umezaa amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, wa nne ana afya inasuasua, wewe uko kwenye madhabahu ipi? Wakati neno linasema hatutakuwa na watoto wa siku chache huku, wala tasa wala mwenye kuharibu mimba. Wewe umetoka wapi? Huku kuna kubarikiwa uzao. Wewe wakwako mbona unatembea na mauti? Jiulize, uko kwenye madhabahu ipi? Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kutembea na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema watu wanatembea na magonjwa, wana hofu, hofu ya kufa na maradhi, watu wana hofu ya kufa na ajali, watu wana hofu ya kufa kabla ya kutimiza uzee mwema, watu wana hofu ya kwenda jehanamu. Lakini hizi hofu hawajui mmiliki wa hiyo hofu ni nani. Kumbe mmiliki wa hofu ni roho ya mauti. Madhabahu za uharibifu ndani mwako ndio zinazoleta hofu, na hofu ni dhambi, na mashaka ni kifo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana adui anakuwekea mtego, ukope, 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 ushindwe. Ukishindwa sasa ukaambiwa leta marejesho, hofu inaanza, hofu inaanza, unakufa kiroho. Maana hofu ni dhambi, ukileta mashaka unakufa kiroho. Kwa hiyo watu, hiyo mitego mnayotega, takeni maarifa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo namalizia kwa kusema afya sio unene, afya sio wembamba, afya sio kwa sababu sasa hivi huumi. Hapana. Afya Na roho ya uzima. Mwili ujengewe madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwili uongozwe, uingizwe katika agano la afya ya kiungu na maisha marefu, na mwili ukubali kuongozwa na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anauliza swali kwamba ipi ni rahisi sasa, mtu kukuambia kwamba umesamehewa dhambi zako au umeponywa uende zako. Mungu anasema kipi kinakuwa kirahisi? Umesamehewa dhambi zako au ondoka uende umeponywa? Kumbe umesamehewa dhambi zako ni kushughulikia chanzo cha tatizo. Maana yake ile madhabahu za uharibifu ziondolewe. Lakini nikikuponya nikukwambia umeponywa, nenda zako, nimekuponya, lakini madhabahu ya uharibifu imebaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe rahisi ni umesamehewa dhambi zako, maana yake umeshughulikia chanzo cha tatizo, madhabahu ya uharibifu na uharibifu wake umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tusimame kwa dakika mbili, tuvunje hiyo madhabahu ya uharibifu iliyo katika mwili wako. Jitenge nayo, jitenge nayo magonjwa, jitenge na kufa kabla wakati, jitenge na kila hila. Achilia mamlaka, achilia mamlaka ya Mungu kusambaratisha kila mlima uliosimama kwenye afya yako. Baba, katika jina la Yesu ninasambaratisha hizo madhabahu za uharibifu, maana leo tumeijua Bwana, tumejua siri zilizofichika Bwana majeshi, zile siri zilizositirika katika jina la Yesu umetuachilia Bwana, umetufunulia mfalme wa amani, nasi tumejua Bwana chanzo cha magonjwa, tumeelewa Bwana chanzo cha uharibifu katika miili yetu. Baba, tunakwenda kinyume na hizo madhabahu, tunaharibu hizo madhabahu zote za uharibifu, tunavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua mdomo, fungua mdomo, fungua mdomo, vunja, fanya vita, fanya vita na adui ibilisi, fanya vita na adui ibilisi, fanya vita na adui ibilisi. Tuma malaika wa vita, tuma malaika wa vita, sambaratisha hizo madhabahu za uharibifu, sambaratisha hizo madhabahu za uharibifu, madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila, madhabahu za kitaifa, umeunganishwa nao na waasisi. Vunja, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu zinazokutumikisha katika kufa kabla ya wakati, zinazokutumikisha kwenye magonjwa, zinazokutumikisha kwa uzao wako utumwani. Vunja hizo madhabahu, kamata hizo madhabahu, vunja hiyo mipaka, mipaka uliowekewa katika afya yako, vunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribu, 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 haribu hizo madhabahu, maana ni akili na nguvu kuvunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Hatuwezi kumiliki ahadi na hizo madhabahu za uharibifu, huwezi kumiliki afya na hizo madhabahu za uharibifu. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, kamata hizo madhabahu, haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jitenge nayo, tenga afya yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Mwana wa Mungu, katika jina la Yesu mbarikiwe.